Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Naitwa Adam Hussein. Umoja wa Ulaya walalama na kuona kwamba ni kama vile unaonewa na Marekani, hasa baada ya Rais Donald Trump kutangaza ushuru wa asilimia 30 kuanzia Julai mosi. Umoja wa Ulaya umelalama na umeelezea kusikitishwa na tishio la Rais wa Marekani Donald Trump kutoza ushuru wa asilimia 30 kwa bidhaa zinazotoka nje kuanzia tarehe 1 Agasti. Umoja wa Ulaya ambao uliamini kwamba pengine Donald Trump baada ya kukaa meza moja na viongozi wa Ulaya hasa ambao pia ni wanachama wa NATO, walidhani pengine Marekani ya Donald Trump itakubaliana na kile ambacho watu wa Ulaya walikiomba kwake. Lakini sasa rais huyo wa Marekani ameshikilia msumari na amegongelea kwamba mnamo Agasti mosi basi ushuru wa asilimia 30 utaweza kuyahusu mataifa ya Umoja wa Ulaya. Mexico pia imekosoa kile ilichokiita mkataba usiokuwa wa haki wa Trump na kusisitiza uhuru wake hauwezi kujadiliwa, wakati mkuu wa EU Ursula von der Leyen akitishia kuchukua hatua sawia ikiwa itahitajika. EU imesema kwamba itachukua hatua kutokana na ushuru huo, na wote wawili kwa maana EU pamoja na Mexico walisema wanataka kuendelea kufanya mazungumzo na Marekani. Trump ameonya kuwa atatoza ushuru mkubwa zaidi wa bidhaa kutoka nje ikiwa ni mmoja wa washirika wa biashara wa Marekani wataamua kulipiza kisasi. Wiki hii Donald Trump ametangaza ushuru mpya kwa bidhaa kwa Japan, Korea ya Kusini, Canada, Brazil, na ushuru huu utaanza kuanzia mwezi ujao. Katika barua iliyotumwa siku ya Ijumaa kwa rais wa tume ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen, Trump aliandika, tumekuwa na miaka ya kujadili uhusiano wetu wa kibiashara na Umoja wa Ulaya na tumehitimisha kwamba lazima tuondokane na upungufu huu wa muda mrefu na unaoendelea wa biashara unaosababishwa na ushuru wenu na usiokuwa wa ushuru, sera na vikwazo vya kibiashara. Uhusiano wetu umekuwa kwa bahati mbaya mbali na maelewano, barua hiyo iliongeza. Katika barua zake kwa Umoja wa Ulaya na Mexico, Trump alionya kwamba iwapo mshirika wa kibiashara atalipiza kisasi ushuru wake dhidi ya Marekani, atajibiwa na kuongeza ushuru kwa asilimia zaidi ya 30. Hili ni jambo ambalo linawanyima usingizi watu wa Umoja wa Ulaya, wakimwona Donald Trump kama mwonevu wakati huu, hasa katika suala la kibiashara. Licha ya kwamba wamesema watalipa kisasi, lakini Donald Trump pia amewatishia kwamba kutakuwa na ongezeko jingine ikiwa wataamua kufanya hivyo. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia na nikusihi tu uwe nasi wakati wote, bila kusahau kulike, bila kusahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Naitwa Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uweze kujua mengi ya ulimwengu.